Nyuma yangu ni tembo ambaye ameuawa katika kata hii ya Lemara Arusha, mara baada ya kumuua kijana ambaye ni mwendesha bodaboda. Mara baada ya kijana huyu kumfuata huyu tembo na kutaka kumpiga picha, ndipo tembo alipokasirika na kumuua. Sasa hivi tembo huyu tayari ameshauawa na maofisa wa wanyamapori hapa katika eneo hili, na kinachosubiriwa sasa hivi ni uchukuaji wa nyara muhimu kwenye tembo huyu, alafu baadaye taratibu za kuwagaia wananchi nyama litaendelea katika eneo hili.
Tumezungumza na wananchi na kutoa elimu kwa wananchi kwamba wanapoona wanyamapori katika maeneo yao watoe taarifa kwa vyombo vinavyohusika, pia kwa jeshi letu la polisi ili liweze kuchukua hatua za haraka, kwa sababu hawa wanyama hawana urafiki na binadamu na hawajaishi katika mazingira ambayo binadamu wapo. Sasa kama leo tembo amefika katika maeneo haya, wananchi wanaenda kupiga picha, wanaenda kuleta mzaha, ndio maana imepelekea mpaka kifo cha mwenzetu ambaye ameweza kufariki dunia. Lakini pia tupongeze jeshi la polisi wilaya ya Arusha kwa kuweza kuchukua hatua za haraka, lakini pia tuwapongeze wenzetu wa wanyamapori ambao wamekuja kuhakikisha usalama wa wananchi waliobaki unakuwa vizuri mpaka kupelekea tembo kuweza kuuawa. Kwa hiyo tuchukue hatua za haraka kuhakikisha tu kwamba wanyama wanapoingia katika maeneo yetu kutoka porini basi tuweze kuripoti. Lakini serikali tunatoa pole kwa familia na tumeumia kwa sababu ni mwananchi wetu ambaye alikuwa ni mmoja wa watu wanaozalisha mali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru, lakini tunashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuripoti na kuchukua taarifa hizi.
Kwa majina naitwa Michael Msokwa, ni afisa wanyamapori mwandamizi kutoka Arusha. Majira ya alfajiri tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa huku Njiro, maeneo ya Kanosa, kwamba kuna tembo wameingia katika maeneo yao. Nilipopata hizo taarifa, nilichukua jukumu la kutuma askari. Nilituma jumla askari wanne, wakafika hapa eneo la tukio, ilikuwa ni majira ya saa 1 asubuhi. Walipofika maeneo ya asubuhi hayo, waliendelea kumtafuta tembo katika msitu uliopo katika eneo la Masisa hapa Njiro, lakini hawakufanikiwa kumuona tembo licha ya kuona alama za miguu za mahali ambapo tembo alikuwa amepita. Baada ya hatua hiyo, baada ya kuona alama za miguu ya tembo, tulitambua kuwa tembo yupo, ikabidi askari warudi mara moja kituoni kujipanga na kuongeza nguvu zaidi. Ni kwamba wakati tukio linatokea la mtu kuuawa ndani ya msitu huu, mimi nilikuwepo eneo la tukio nikiwa kama afisa wa wanyamapori mwandamizi kutoka kikosi dhidi ya Arusha, dhidi ujangili ya Arusha, na nilikuwa na askari wenzangu 6. Tulifika eneo la tukio na kwa bahati nzuri tulifanikiwa kumuona tembo akiwa ndani ya msitu kwa mbali. Sasa tukaamua kuondoka na gari kwenda upande wa pili wa shilingi ili kumsogelea tembo kwa karibu zaidi, lakini tukiwa tumeelekea upande wa pili, ghafla tukasikia mlio wa tembo ndani ya msitu ukiashiria kwamba kuna hatari. Mara tuliporudi eneo tulilokuwepo mwanzo, tukaona kwamba kuna mtu ambaye amedondoka ndani ya msitu, alikuwa tayari ameshapigwa na jino la tembo eneo la mbavu katika mwili wake. Ndio hicho kilichotokea. Na hilo limetokea majira saa 7 mchana. Na sisi baada ya kufanya tukio hiyo kuanzia mida saa 7, imechukua mtu muda wa saa moja, majira saa 8 tulikuwa tumeshakamilisha zoezi la kumuua tembo. Kiutaratibu sisi tukiwa kama maafisa wenye dhamana wa rasilimali wanyamapori kwa niaba ya serikali na tukiwakilisha wananchi, tunachukua utaratibu wa kuchukua nyara muhimu ambazo ni meno ya tembo pamoja na mkia wa tembo ambazo zitapelekwa kuhifadhiwa katika ofisi za kikosi dhidi ya ujangili Arusha. Lakini kwa upande wa wananchi tutasimamia zoezi zima la ugawaji wa nyama na kila mwananchi atapata nyama, kwa sababu wengi wa wananchi wamekutana hapa wanataka kujua tembo yukoje, na wengi wanapenda kula nyama ya porini. Hivyo kwa hiyo watapata nyama na kila tahakikisha hilo zoezi tunaratibu na kulisimamia.
Asante sana. Naitwa Ernest Mjingo, ni daktari wa wanyamapori, niko taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania. Tembo huyu amefika eneo hili la Njiro hapa karibu kabisa na ofisi zetu. Hili eneo ni eneo ambalo zamani ilikuwa linaitwa Njiro Game Control Area. Kwa hiyo ni eneo ambalo tembo hawa wanakumbuka kwamba ni maeneo ambayo wamewahi kuyatumia. Na kabla hili tukio la kuua huyu mwananchi, ilikuwa tembo huyu tumkamate kwa dawa na tumpakie kwenye gari na tumtoe tumpeleke hifadhi yote iliyo karibu tuweze kumwachia. Na tungemvalisha mkanda ambao ungetuonyesha Jinsi ambavyo anatumia hili eneo. Tatizo hapa ni kwamba baada ya tembo huyu kuingia kwenye msitu huu, wananchi walitaharuki na wakaanza kumzunguka na wengine kumsogelea karibu mpaka kupita kile kiasi ambacho tembo alishindwa kuvumilia.
Kwa majina naitwa Hamza Juma Njiku, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Njiro Block J, kata ya Engutoto. Nilipata taarifa hizi saa 2 asubuhi kwamba kuna tembo wawili wameonekana. Nikasema nifike kwenye eneo la tukio ili niweze kuona, nisitoe taarifa ambazo sina uhakika nazo. Niliweza kufika eneo la tukio na baada ya kufika eneo la tukio nilijiridhisha kwa kumuona tembo mmoja. Baada ya kumuona tembo huyo niliweza kutoa taarifa polisi na kwa maafisa wa usalama wa afisa wa wanyamapori. Baada ya kutoa taarifa hizo, maafisa wa wanyamapori waliweza kufika katika eneo la tukio. Lakini kabla hawajafika katika eneo la tukio, kuna kijana mmoja alienda kwa ajili ya kuchukua picha. Sasa katika kwenda kuchukua picha, bahati mbaya akawa amemsogelea sana karibu yule tembo, na tembo yule kuweza kumgonga, kumsukuma na hatimaye kupelekea kifo chake.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Follow kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV.